3.7.3 na matumizi ya kawaida tulikuwa na bilioni 41.3. Na tukiendelea mbele, ukurasa namba 10 umeonyesha shughuli ambazo zimetekelezwa hadi kufikia Disemba 2023 kwa fedha kutoka serikali kuu pamoja na fedha kutoka mapato ya ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kufanya mapitio ya miaka hiyo, ninaomba sasa tujikite kwenye sura namba 3 ambapo hapa tunaenda kuzungumzia mpango na bajeti ya maendeleo kwa mwaka wa fedha 24/25. Katika sura hii tumeanza na vipaumbele vya halmashauri ya Mkuranga kwa mwaka wa fedha 24/25 ambapo kwa halmashauri yetu tumejikita katika kuboresha mazingira ya utoaji huduma bora kwa wananchi, umaliziaji wa maboma, uboreshaji wa miundombinu ya usafirishaji na usafiri, ukusanyaji wa mapato, kushughulikia migogoro ya ardhi na ulipaji wa fidia, uwezeshaji na uimarishaji wa uchumi wa wananchi na ujenzi wa ukumbi wa halmashauri, ujenzi wa msingi wa shule ya ghorofa pamoja na ununuzi wa madawati. Na katika bajeti hiyo ya 24/25, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakadiria kupokea na kukusanya kiasi cha bilioni 69.4 ambayo ni ziada ya asilimia 18.6 kwa bajeti hii ambayo tunaenda nayo ya 24/23, 23/24. Na ongezeko hilo limesababishwa na kupandishwa kwa madaraja ya watumishi, lakini na ongezeko la makusanyo ya ndani ya halmashauri hasa katika ushuru wa huduma pamoja na mazao ya kilimo. Na katika bajeti yetu hii ya bilioni 69.4, mishahara inakadiriwa kuwa ni bilioni 42.7, serikali kuu miradi ya maendeleo ni bilioni 7.1 na wadau wa maendeleo ni bilioni 3.9 kama ambavyo inaonekana kwenye ukurasa namba 12. Ukurasa namba 13 kuna jedwali namba 7 ambalo linaonyesha mtiririko wa nyongeza ya mapato ya ndani kwa kuanzia mwaka 2023, 22, 23 hadi sasa 23/24, ambapo kwa mwaka huu wa fedha tunakadiria kuongeza kiasi cha asilimia 6.7 ukilinganisha na bajeti hii ya 23/24. Na kurasa namba 14 inaelezea mapato lindwa na mapato yasiyolindwa kwa halmashauri yetu. Tunakadiria kuwa na bilioni 11.8 mapato yasiyolindwa, lakini pia tutakuwa na bilioni 2.5 mapato lindwa. Na katika bajeti yetu hiyo tunatarajia kuwa na asilimia 60 ya bajeti mapato ya ndani kwa ajili ya utekelezaji miradi ya maendeleo ambao ni bilioni 7.09 pamoja na asilimia 40 kwa ajili ya shughuli mbalimbali ambayo ni bilioni 4.7 kama ambavyo inaonekana ukurasa namba 14. Ukurasa namba 15 ni jedwali inaonyesha makisio ya mapato lindwa na yasiyolindwa, na ukurasa namba 16 inaonyesha makadirio ya mpango na bajeti ya halmashauri kwa mwaka 24/25, ambapo hapa tumeonyesha mishahara, tumeonyesha matumizi mengine kutoka serikali kuu pamoja na mapato ya ndani, lakini pia tumeonyesha bajeti ya miradi ya maendeleo kutoka serikali kuu, mapato ya ndani pamoja na wadau wa nje. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, naomba kikao chako kijadili na kiridhie makadirio ya mapato na matumizi ya jumla bilioni 69.4 kwa mchanganuo ufuatao: miradi ya maendeleo mapato ya ndani bilioni 7.09, miradi ya maendeleo serikali kuu bilioni 7.1, miradi ya maendeleo kutoka kwa wadau bilioni 3.9, mishahara bilioni 42.7, matumizi mengine kutoka serikali kuu bilioni 1.5, pamoja na matumizi mengine kutoka mapato ya ndani bilioni 7.2. Naambatanisha